Ambayo yanatolewa na vyuo ambavyo ni elekezi vya serikali. Serikali imetuelekeza kwenda kupata mafunzo kwenye chuo cha wanyama pori cha Mweka. Ukishafika pale basi watakufundisha vizuri namna gani ya kuwaongoza watalii. Lakini si hivyo tu, lazima uwe patient, uwe ni mtu mwenye huruma, mwenye utu, mwenye ubinadamu wa kuweza kumshawishi mwenzio aweze kutimiza adhima yake ile ambayo ameipanga. Nafikiri ni bahati ya pekee yake baadhi ya Watanzania moyo huo wanao. Hili nalisema wazi wazi, ni tofauti kubwa sana na wenzetu wa Kenya. Wenzetu wa Kenya hawana unyenyekevu sana wa kuwanyenyekea watalii wanaokuja kupanda labda mlima Kenya, tofauti na sisi. Sisi kwa kweli Mwenyezi Mungu ni bahati ametupa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unatakiwa kwa kweli uwe na unyenyekevu wa aina yake. Lakini si hivyo tu, unatakiwa ujitoe katika kutoa huduma kama vile chakula. Lazima kuwe na chakula cha hakika cha kutosha na kinachoendana na mazingira ya mlima Kilimanjaro, kwa sababu mlima ule unategemea aina ya vyakula kutokana na mwinuko. Jinsi unavyokwenda juu, basi kuna vyakula maalum ambavyo anatakiwa mpandaji avipate. Lakini si hivyo tu, mavazi ni kitu muhimu. Kama unavyojua kule ni juu sana na kuna baridi, nahitajika mpandaji kwa kweli ajikinge vizuri na baridi, hasa sehemu za kichwa pamoja na sehemu za kifua. Kwa hiyo niwaombe tu Watanzania wajitokeze kwa wingi waje kuupanda mlima Kilimanjaro. Kuna jambo limezungumziwa hapa, naomba nilichangie. Pengine naweza nikakosa nafasi ya kulizungumzia hilo. Hali ya ubora wa mlima Kilimanjaro sasa hivi haiko vizuri. Na hii nalisema wazi kwamba haiko vizuri kwa sababu sisi wenyewe wa Tanzania tumechangia katika swala zima la kutotunza mazingira. Nimependa kauli mbiu ya safari hii ya kusema kwamba tunza mazingira pwani, okoa barafu mlima Kilimanjaro. Hali ya barafu ya mlima Kilimanjaro si rafiki, si salama. Barafu inaenda kutoweka. Kwa hiyo nitoe rai kwa Watanzania, wakati umefika tuungane, si kwa wakazi tu wa Kilimanjaro, isipokuwa nchi nzima, tuwe na utaratibu wa kutunza mazingira yetu, kupanda miti kwa wingi. Sisi kama ZARA tulikuwa na utaratibu, kila inapofikia low season tunakwenda mikoa ya pwani, ufukweni mwa bahari kufanya usafi, kuhakikisha kwamba maeneo yote yaliyoko karibu na bahari yanakuwa safi. Si hivyo tu, tulikuwa na utaratibu kila mwaka inapofikia low season, wakati wa mvua nyingi, tunapanda miti katika shule za msingi na sekondari, alafu ile jukumu tunawaachia walimu na wanafunzi kutunza ile miti. Kwa tukiungana Watanzania wote kufanya taratibu za namna hiyo, mimi nafikiri heshima ya mlima Kilimanjaro itakuwa nzuri na tutaendelea kupata wageni wengi na pato la taifa litakuwa.
Kushukuru sana. Na kingine ambacho umenifurahisha ni kukumbuka swala la mazingira. Unajua hii imekuwa ni utamaduni mbovu wa kutokutunza mazingira na tukapata mazingira mabovu. Wewe hii ni mara yako ngapi kutembelea nyumba ya kumbukizi ya Mwalimu Nyerere?
Kwa kweli hii ni mara yangu ya kwanza, japokuwa yuko mfanyakazi ambaye naye nilipanda naye mlima alinieleza anafanya kazi hapa, anaitwa Neema nafikiri. Sijui Neema nani, sikumbuki jina lake la pili.
Na umejisikiaje tangu umefika hapa, unajisikiaje?
Kwanza niwapongeze, mmetupokea vizuri,
Aso mimi bibi hapa.
mmekuwa na maandalizi mazuri, tumepata lunch nzuri, tumecooperate vizuri. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Na ulikuwa unajua mazingira yake yako hivi?
Hapana, sikuwa nikijua kama mwalimu aliishi kwenye mazingira kama haya.
Na ulikuwa unajua mlima tu bro?
Nilikuwa najua mlima.
Okay. Basa, sasa tunaendelea. Tuna vitu vingi sana vya kujifunza kutoka sehemu mbalimbali, lakini pia tuna guides kutoka kampuni mbalimbali ambazo zitafanikisha kwenye kuhitimisha, yani kuelekea kwenye sherehe za miaka 62 ya uhuru, kupanda mpaka kileleni. Kushoto kwangu kuna mtu mwingine ambaye pengine yeye ni mkabidhi swali hili. Kwa nini ambao wanahudumia mlima, yani guides pamoja na wagumu, wanakuwa na wakati mgumu sana kimaendeleo? Hii imekuwa ni topic kubwa sana hata Twitter. Watu wamekuwa wanafikiria wagumu wanapata pesa, inakuwaje? Kuna vyama kuhusiana na elimu za ujasiriamali, vijana namna gani ya kufanya, wanalea vipi mlima, unawapa vipi utajiri? Kwa sababu imeonekana kampuni ambazo zinachipukia za kizalendo ambazo zinamilikiwa na kina Nelson Munema, sijui akina Mgaya, akina nani, ni chache tofauti na kampuni zinazomilikiwa na watu wa nje. Alafu utalii ni wa ndani, ni wa kwetu. Watu wanafanya kazi miaka 13, nimesikia kwenye busati mpaka 14, 15, lakini anashindwa hata kufanya food service kwenye zile trips zinazopanda mlimani.
Ni nini? Elimu ya ujasiriamali inakuwa ndogo, vijana wako shallow kwenye hilo, hawajui kusave, hawajui kunufaika na mlima, ama inakuwaje?
Asante sana ndugu mtangazaji. Naweza kukiri kwa wale ambao tulianza kufanya hii kazi ya kupanda mlima, kama mimi nimepanda kwa muda wa miaka 25, kama ndugu yangu Faustini, hata naye tulianza kipindi kimoja. Kusema ukweli, siku za nyuma elimu ya saving, ujasiriamali, yaani ile ya kutunza fedha ilikuwa ni changamoto kwa watu wengi waliokuwa wanapanda mlima. Yaani niseme ni watu wengi wa utalii, kwa sababu hata wengi wanakwenda mbugani ni changamoto inakuwa na hii ilikuwa na ile dhana ya kwamba nimepanda mlima siku 5, siku 6, siku 7 nimerudi, nimepata hela. Wakati huo huo nina ratiba nyingine, baada ya siku 3, siku 4 nitapanda tena. Kwa hiyo hata nikitumia ile hela na uhakika wa kupanda tena. Lakini ninachosisitiza ni kwamba swala la elimu ya kutunza fedha lilikuwa chini. Lakini nataka kuchoka kukuambia hiyo ilikuwa ni story ya miaka ya nyuma, labda miaka 15 iliyopita. Nataka kukuhakikishia sasa hivi guides na porters, hata wapishi wanaopanda mlima sasa hivi wamekuwa na ule mwamko wa kutunza fedha na kufanya mambo mengi sana ya maendeleo. Sana sana. Ukienda eneo la kaskazini sasa hivi utaona vijana wengi sana wanaopanda mlima wanafanya maendeleo makubwa sana, wanajenga manyumba, wameoa, wanasomesha watoto wao, yani wanafanya maendeleo makubwa sana kulingana na tofauti sana na miaka kama 10, 15 iliyopita nyuma. Kwa hiyo sasa hivi, ndugu mtangazaji, kutokana na swali lako uliouliza, sasa hivi mabadiliko ni makubwa.
Sasa hivi mnao pesa.
Pesa tunapata kwa kweli, tunashukuru Mungu tunapata pesa. Tena pesa ya kigeni, dola tunapata, euro tunapata.
Okay. Kwa hiyo inakuwa okay, wakati unazungumza kwenye lunch uliniambia una baadhi ya ndugu na watu wengine Dar es Salaam ambao swala la utalii kwao bado ni story. Tunafanyaje ili kila mtu ashiriki utalii? Na tunaelekea kwenye celebration ya miaka 62 ya uhuru wa Tanzania. Tuko na wahifadhi, tumepata historia, taarifa muhimu tumezipata. Kwa nini hatutalii? Kwa nini? Una kwenye cheni ya familia yako unaweza kukuta kuna watu wawili tu ambao wako interested kufanya utalii. Kwa nini hatuko interested?
Narudi pale pale kusema kwamba kuna swali ambalo mkuu wetu mhifadhi pale Mgaya alikujibu kwamba changamoto kubwa sana ya Watanzania ni taarifa sahihi kuhusu Kilimanjaro, ni kitu gani, ikoje, inapandwaje, inafanyikaje. Hata hifadhi nyingine ni changamoto sana. Usishangae tu Kilimanjaro, kuna mtu hifadhi iko hapo ya Serengeti ameisoma kwenye vitabu na tena ni mfanyakazi labda hata wa taasisi fulani hapa, lakini hajawahi kuwa na ile interest ya kwenda kutembelea mbuga tu hata ya Serengeti au Manyara au Tarangire. Kinacholeta shida kwa Watanzania tulio wengi ni taarifa sahihi kuhusu utalii au kile kitu. Kwa hiyo mimi nafikiri labda ni wakati ambao ni sahihi sasa hivi Watanzania kupitia hizi vyombo vyetu vya habari kama hivi nyie hapa, kuwapelekea Watanzania wote, kila mtu apate taarifa sahihi kwamba utalii ni wa kwetu na hivi ni vitu vyetu vya asili tumepewa, tuvitumie, na ni rahisi kwa kuvitumia. Kama mtu anatoka Amerika analipa mamilioni ya pesa kuja kufanya, sisi ni rahisi sana kufanya vile vitu hapa. Kwa hiyo ni kiasi cha kupata taarifa sahihi, na ndio tunazitoa hapa sasa hivi. Kila Mtanzania anaweza kuupanda mlima Kilimanjaro, haswa kipindi hichi cha kipindi ambacho cha tumepewa kama fursa, kama vile ofa fulani hivi ya urahisi wa bei. Mimi nawashauri Watanzania wengi mnaoishi ukanda wa pwani, mnaoishi sehemu mbalimbali, mnaotusikiliza kipindi cha sasa hivi hapa, kila mmoja ajitokeze sasa hivi. Ni wakati sahihi na ni wakati rahisi kupanda mlima Kilimanjaro. Ni mlima wako na ni kitu ambacho tunapata ndugu yetu hapa ambaye amepanda, ametoa taarifa kwamba amepata uzoefu mkubwa na ni kitu ambacho amepata historia kubwa sana kwenye maisha yake, na ndio maana ni kitu anajivunia.
Muda
Kwa hiyo wengine wote tunawakaribisha, tuko tayari kuwasaidia na kila mtu anaweza. Aondokeni na dhana ya kusema kwamba mimi siwezi au huyu anaweza. Kila mtu anaweza. Hifadhi ya mlima Kilimanjaro, sisi wadau wa utalii tumejiandaa kusaidia mtu mwenye hali yoyote ile kuweza kupanda mlima Kilimanjaro.
kushukuru sana na bila napishana sana na Bwana Bigi hapo. Yeye ni mdau wa kwenda Dubai. Mara kadhaa tu anaenda Dubai, anaenda Dubai. Sasa hii bana cancel. Tuanze kufanya tour.
Bwana Evans, ujue nimekaa hapa nikawa nafikiria baadhi ya mambo. Nikasema bila mwalimu basi kuna mengi sana ambayo tusingeweza kuenjoy. Yaani leo tunao uhuru wa kwenda wakati wowote kwenye mlima wetu tukapanda.
Lakini tunao uhuru pia na tunayo fursa ya kupanda wakati bei imepungua. Sijui unanielewa?
Na kusoma.
Yaani twenzetu kileleni inakuja kwa hisani tu ya kwamba imekuja kwenye kipindi cha uhuru. Yaani uhuru wetu unatufanya tukapande mlima wetu, lakini kwa gharama ambayo ni nafuu. Kwa hiyo tuendelee kila tunapokaa, kila mara, kila tunapoendelea kuyazungumza yale mengine mengi, tusiliache hili kwamba kuna kitu kikubwa sana kilifanywa huko nyuma na tunastahili kuendelea kuvalue kwa kiasi kikubwa.
Zamani sana nafikiri kuna wadau wanakumbuka kuna wimbo ulikuwa unaitwa Bushi Party. Solid Ground Family, wana wa Bushi Party, tunasimulia story ya uongo sana pale.
Kuna nyimbo yao inaitwa Mechikali.
Kulikuwa kuna mechi kali bana.
Balaa.
Hatari sana. Bado tuko na huyo msanii hapa sasa hivi naye ni mdau wa utalii. Solid Ground Family enzi hizo na nini. Lakini kwa nini wasanii wenzako hawatalii? Yaani mpaka wapate sponsorship wa wizara iwabebe, iwabembeleze, iwape endorsement na nini, ndo mnaenda kutalii. Kwa nini? Lakini safari za South Africa, Dubai, Snapchat zile kututishia kwamba mmesucceed inakuwa ni rahisi sana. Kwa nini?
Labda mi niseme kitu kimoja. Ujue wadau wa sanaa wakubwa ni media. Umeona? Mimi nashukuru na nyimbo zangu kama mbili ambazo nimezifanya nje ya kundi, ambazo nyimbo ya kwanza ilikuwa Wachaga Tuungane. Wachaga Tuungane nilifanya Moshi. Nika advertise zile waterfalls, mlima Kilimanjaro, sijui nini. Lakini ile nyimbo haikupendwa Tanzania. Lakini ilibukia, yani marafiki zangu wa nje si ndio walikuwa wana post, kuna wazungu wakapenda. Kuna nyimbo mpya ambayo nimeachia sasa hivi na mwezi mmoja au miezi miwili ambayo inaitwa Zawadi Yako Mama. Niliangalia hii nyimbo niifanyaje ambayo labda